Baada ya Allah kutaja masala ya talaka, sasa anafuatisha kutaja jambo jingine ambalo sasa linafata baada ya talaka, kwamba watalaka walioachana, yawezekana wameachana lakini wakawa washapata watoto. Tuko pamoja eh? Sawa, talaka weshaachana, tulipita huko nyuma, mtu talaka tatu keshaacha inakuwaje, na talaka sasa hivi hazijaisha inakuwaje? Lakini baada ya kuachana, pengine walioachana wana watoto. Sasa Allah anakuja kutaja, anasema walwalidatu, na wale wazazi, yani wanawake ambao wamezaa na waume zao na wakati wameshaachika, basi yurdhi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili, tena kamilaini, iliyotimia. Ndio muda wa kunyonya mtoto miaka miwili, haulaini kamilaini, miaka miwili itimilivu kabisa. Huo ndio ukamilifu wa kunyonya. Lakini hii kutimiza miaka miwili kamili, liman arada, kwa yule anayetaka, an yutimma radhaa, anayetaka kukamilisha kunyonyesha ni miaka miwili, si zaidi. Anayetaka, imekuja liman kwa anayetaka, kuonyesha kwamba si lazima hiyo ile amri si lazima. Tupo eh? Kwa maana kwa atakaye kutimiza basi miaka miwili, asiyetaka kutimiza si dhambi, tutaona huko mbele. Ayutima radhaa kwa yule anayetaka kukamilisha kunyonyesha basi ni miaka miwili. Sasa wa ala almauludi lahu, na ni wajibu kwa yule almauludi lahu, aliyezaliwa kwa ajili yake. Nani huyo? Almauludi lahu, yule ambaye pamezaliwa kwa ajili yake. Nani? Mume. Tupo? Kwa ni wajibu kwa huyu almauludu lahu, ambaye amezaliwa mtoto kwa ajili yake, ni wajibu wake nini? Rizquhunna, vyakula vyao. Nani? Yule mama, hata kama ushamuacha. Tupo eh? Lakini si ana mtoto wako anyonyesha, basi ni wajibu wako wewe mume ambaye ulimwacha huyu, ana watoto wako, ni wajibu wako kuwapelekea rizquhunna, vyakula vyao watoto na huyo mnyonyeshaji mwenyewe. Ndio bimaarufu hiyo, lakini haipatikani hii. Ndio kwamba ukiamua kuachia shehe ngazi bil maarufi, maarufi yenyewe ni hivi kwamba ujue kwamba sawa kaondoka, lakini kuna haki zake lazima zipatikane. Kuna watoto pengine kawachukua yeye na kiilivyo kwamba akae nao yeye kisheria pengine, maana mtoto sheria inaangalia maslahi ya mtoto zaidi. Tupo eh? Ikiwa maslahi ya mtoto ni kukaa na mama yake, itabidi lazima akae na mama yake. Ikiwa maslahi ya mtoto ni kukaa na baba yake, basi itabidi akae na nani? Na baba yake. Kinachoangaliwa ni maslahi ya yule mtoto. Haiko vile tunafikiria sisi. Sisi tunafikiria kwamba mtoto bwana akiwa mchanga akae na mama yake tu. Ni kweli yeye ana haki hiyo, lakini kama kutakuwa kuna usalama wa yule nani? Mtoto. Ikiwa usalama kule haupo, usalama uko kwa baba, mama atanyang'anywa mtoto, atalelewa na baba. Nafahamika? Kwa mfano, mama yenyewe chizi, tuko pamoja eh? Au si chizi lakini nusu ya chizi, si mnafahamu nusu ya chizi? Lapita la puyanga puyanga tu huko, lapita likijiuza huko kwa mfano, au sio? Tena anawatupa tu watoto, anakwenda kujiuza, watoto hawana, hawatupa tu. Hapa kuna usalama kulelewa na mama? Mtoto atakuwa hayuko salama. Kwa hiyo sheria itaangalia mtoto usalama wake utakuwa wapi. Lakini kama itakuwa mama yuko vizuri, basi mtoto kuanzia udogo wake mpaka kufikia miaka 7 ni haki ya mama, ya mama. Tuko pamoja eh? Yeye ndio atakiwa alee yeye, wewe bado una huduma. Kule kumuacha si kwamba ndio umemuacha na vile majukumu yako ukambebesha yeye. Leo mengi yafanyika hayo.
Ile kuachana kwa wema hakuna. Kuachana kwa wema maana yake ujue kwamba wa ala almauludu lahu, ni wajibu wa yule almauludu la ambaye kazaliwa au pamezaliwa kwa ajili yake yeye. Yani mwanamke kakuzalia mtoto, wewe ndio umezaliwa mtoto, we ni wajibu wako rizquhunna wa kiswatuhunna, riziki zao manake vyakula vyao, vivazi na makazi pia, yani usalama wote wa wale watoto pamoja na yule anayekulelea watoto wako, usalama wao kuanzia chakula, nguo, sijui makazi, ni wajibu wako, lakini bil maarufi, kwa wema pia. Kwa wema kivipi? Maana yake kwa mujibu wa uwezo wako. Tuko pamoja? Kwa mujibu wa uwezo wako ndio maana kwa wema. Wewe ufanye umpe yule kwa wema, lakini na yeye anatakiwa ajue kwamba kweli nalea watoto wa fulani na haki zangu nipewe, lakini kwa wema. Na yeye maanake kwa mujibu wa uwezo wa yule baba, sio na yeye adai mchele wa basmati kila siku upeleke basmati, si ndio? Kumbe wewe uwezo wako mpembe. Na leo katika ndoa hizi zinazoachika asilimia kubwa kunakuwa kuna lawama nyingi sana kuhusu huduma. Saa nyingine inakuwa wanaume kwa asilimia kubwa wasababisha, lakini saa nyingine wanawake kwa asilimia kama 49 hivi wanasababisha wao. Tunafahamiana? Kwa sababu mwanamke kisheria anapokuwa na mtoto ameachika, sheria inampa madhali yeye si mwenda azimu, tuko pamoja eh? Na watoto bado hawajajiweza, bado wanahitaji kukogeshwa, wanahitaji kulishwa, tuko pamoja, wanahitaji sijui kufuliwa. Pale huduma lazima walelewe na mama. Ndio maana sheria ikasema huku udogoni lazima alee yeye, lakini majukumu ya gharama yote ni kwako baba. Tuko pamoja eh? Ikifika miaka 7 tena itatiwa hiari, mtoto atachagua wapi anataka aende, kwa sababu tayari hajiwezi, halishwi tena huyu. Nikisema halishwi nifahamike, sikusudi halishwi tena maana yake aweza kuja kujichumia mwenyewe, sikusudi, haikusudi hiyo. Yaani halishwi tena kwamba akamatwe alishwe mdomoni, mwenyewe ukimpa anakula. Tupo eh? Yeye mwenyewe hata ukimpa nguo zake aweza kufuafua mwenyewe. Yeye mwenyewe aweza kwenda kukoga, hahitaji kukogeshwa tena. Ni kitu cha kumwambia kakoge, akoga. Lakini pale nyuma pale kila kitu afikiriwe, alafu unakwenda kufanya we baba wajifanya mbabe, wasema mie huyu huondoki naye. Hakuna maslahi ya watoto hapo itakuwa. Kwa hiyo bil maarufi, kwa wema, kila mmoja atakiwa amjue mwenzake yuko na hali gani. Wewe umjue akuleleaye watoto ana hali gani, na yeye akujue wewe una hali gani. Na haki ile ya kulea yeye ni muda ambao hajaolewa. Akipata mume tu, sheria inamnyang'anya mamlaka ya kuwa na nani, na wale watoto. Nafahamika sijui? Hapa sasa ulezi unakuja kwa nani? Kwa baba. Akipata mume, haki ya kuwa yeye alee sasa watoto haipo tena, labda kwa makubaliano. Tena makubaliano hayo pamoja na yule mume aliyemuoa. Sasa hapa mara nyingi inakuwa hapafahamiki na huleta vurugu. Uko mahakamani ukenda, bila shaka kesi ziko nyingi sana na sijui zaamuliwa vipi, Allahu a'lam. Unamkuta mwanamke pengine inawezekana sawa kaachiwa watoto, na pengine mume apeleka huduma kwa mujibu wa uwezo wake bimaarufi, huo huo ki shida shida, kwa sababu panga pangua, hali itabadilika tu atakapokuwa kaacha huyu. Bila shaka pengine na yeye hatoweza kukaa mjane huyu, si ndio? Atatafuta mke mwingine bila shaka, naye afanyeje? Aoe. Kwa hiyo ina maana atakuwa majukumu yamefanyaje? Kama alikuwa na mke mmoja ni sawa sawa kusema sasa ana wawili huyo. Nafahamika? Kwa hiyo ina maana kama kipato chake hakijaongezeka, kile kipato kilichokuwa kikipatikana sasa kinakwenda sehemu mbili. Manake zile huduma ambazo pengine alikuwa yule mama akizipata zitapungua sasa. Sio kama nafahamika? Sasa yafika pahala pengine mwanamke apata mume mwingine, huyu anakwenda kumwambia watoto wangu nakuja kuchukua, akataa.
Sema huchukui, mimi ndo nilopata uchungu na si tatizo, tukubaliane tuna mume wako, si ndio? Lakini sasa wakishakukaa nao wale watoto, huwa mara nyingi sana yule mwanamke huamua kumbana huyu mtalaka wake kwa kumpa relax huyu anempa usingizi. Sasa nifahamuni vizuri, atataka kumbana huyu, atataka alete pengine 20,000 kwa siku, lakini kwa sababu ana watoto pengine watoto wenyewe wawili au watatu, lakini mume wake aliye naye pengine amwachia buku tu. Huyu hamsemi huyu, tutafahamiana eh? Atasemwa yule mkorofi sana bwana, watoto. Kumbe we wataka mimi nishughulikie watoto wako nilishe na mumeo, ndo maana yake. Sijui kama nifahamu vizuri. Ndio mara nyingi kuna kuwa na hilo vurugu. Ye atakuwa na kumkamua huyu tu, bwana haleti huduma, hazitoshelezi. Huyo wako akupa huduma za kukutosheleza. Ukifuatilia kaacha nyingi buku mbili. Buku mbili yeye mwenyewe na mke wake zatosheleza. Kumbe yeye kwa 50% aponea kwenye hichi kiletwacho cha watoto. Si inafahamika eh? Lakini mwanamke atakumsukumia madongo huyu kwa sababu ndo weshaachana, yule kwa sababu ampa usingizi. Ndio mara nyingi kunakuwa na hayo mavurugu. Na huyu na yeye anaona shida hata kama anazo, asema kwa nini nitoe 20 wakati wewe unamtumia, wewe huna jukumu tena la kwangu? Pengine watoto wangu si mimi washaacha kunyonya. Tuko pamoja? Sasa wewe wataka mimi nikupe wewe kula ya siku zote niitoe mia nyumbani, wakati wewe una mume. Sasa huyu mume majukumu yake ni yepi na yeye? Sio kama nafahamika. Hili huwa haliangaliwi. Na kuna mwingine jeuri hufanyika. Huyu tulomzungumza ni kwamba yeye kamuachia watoto nani? Mwanamke, na mwanamke kabeba. Kuna wengine wanawake wengine, yeye mimi nawaita hawana akili hawa. Wapi hawa? Yeye aachwa, asema sikiliza, na mtoto wako huyu hapa anyonya, pengine kutana na mwezi mmoja, si umeniacha na mtoto wako huyo utajua hapa kumpeleka, mimi sikuja na mtoto hapa. Yaani aondoka amuachia mtoto nani? Mume. Sema sikuja na mtoto. Kwani wewe ulipokuja na huyo ulimkuta na mtoto? Mwanifahamu? Wewe unasema sikuja na mtoto mimi, wewe ulipokuja ulinikuta na mtoto? Kwa ngoma draw kumbe. Wewe hujaja na mtoto na mimi ulikuja nikuta niko peke yangu. Mtoto kapatikana tumechangia. Kwa hiyo ina maana pale pale ngoma draw. Wewe unalea, mimi naleta huduma. Hakuna mtu kamkuta mwenzake na mtoto, hayupo huyo. Yaani amua mtu amuache mtoto wake aliyemchukulia mimba miezi 9 na kwa shida, amuacha mwanamme, mwanamme anakwenda pilika zake, muda gani walea? Na kuna wanaume wengine wapumbavu na waita nao, samahani. Amuacha mke ana vitoto vidogo, yeye ndio enda yeye bwana sitaki wanangu. Wao wapeleka wapi wewe mwanamme watoto hawa? Watafuta kwenda kuwaulisha bure, kwenda kupewa sumu ya panya bure na mkeo mwingine. Yaani mama mwenyewe hajakataa kukaa na watoto wake. Wewe mume sasa watoto wangu sitaki, maana wataka kukomoana. Twende mbele, Allah asemaje? Kwa nasema walwalidatu, wazazi wa kike, yurdhiina auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Lakini liman arada, kwa yule anayetaka an yutima radhaa, kutimiza unyonyeshaji ni miaka miwili. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu wa yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa sababu yake yeye, yani mume, wewe unawajibikiwa rizquhunna, vyakula vyao hawa mwanamke huyu uliomuacha ambaye anakulelea mwanao anakunyonyeshea pamoja na watoto wako, wakiswatuhunna, na kivazi chao, lakini bilmaarufi. La tukallafu nafsun, Allah amefasiri bilmaarufi ni vipi? Bilmaarufi manake la tukallafu nafsu, isilazimishwe nafsi illa usaaha, ndio maarufu yenyewe, ila kwa uweza wake. Huyu pengine mwezi mzima kazini kwake apokea 300,000, Tuko pamoja? Na yeye tayari ana na nyumba nyingine. Wewe unakuja kutaka wewe upewe 300,000 nzima upewe wewe. Sio kama nifahamu kweli bil maarufi hii. Ndio leo sema vijana, yeye akale wapi huyu? Jawabu itakuwa madema, au sio? Madema hakuliwi bwana. Kwa ina maana huyu bil maarufi ni kwamba amepata 300,000 kwa mwezi, itabidi ajibane aigawe hii tatu kwa huduma alizonazo, majukumu yake. Ndio bil maarufi. Wewe utasema maisha magumu bwana, 10,000 hainitoshi. Hiyo 10 ndio apokea yeye mwezi siku nzima apata 10. Maana kama apokea 300,000 ni sawa sawa na kusema kila siku apata 10,000 huyu. Sasa wataka yote upewe wewe. Hiyo sio bil maarufi. Bil ma'ruf na kile ni kugawiwa kwa mujibu kile anachokipato chake, akigawe kwa mujibu wa, huku pia ana majukumu nako. Pengine huku ana mke mwingine na huku ana watoto wengine, pengine hana watoto, ana wazee. Hana wazee, hana yeye mwenyewe pia hahitaji kula na yeye, alea wapi na yeye? La tukallafu nafsun illa usaha, ndio bimaarufu yenyewe. Isilazimishwe nafsi ila kwa usaa wake. La tudharra walidatun, asilete madhara mwanamke mzazi, biwaladiha, asimfanyie madhara mumewe kwa sababu ya mwanawe. La tudharra walidatu, asidhuru mzazi wa kike kumdhuru yule mumewe aliyekuwa, biwaladiha, kwa sababu nini? Ya mwanawe. Yapatikana madhara eh? Unaweza ukapigiwa simu pararararara, si ushaacha wewe mtoto waumwa, nishampeleka hospitali mie juzi kule, nishakwenda naye sijui globally sijui na wapi, nimetumia 50,000. Kumbe wallahi haja, pengine kapata mafua, kanunua panadoli, sijui kanunua zile nini zile dawa za mafua, tupo 1,000. Anakwambia nishatumia, nimekopa tena nadaiwa kwenye kikoba, laki nzima nimetumia. Kumbe ni njia ya kutafutia pesa. Hapa baba mzazi adhuriwa na aliyekuwa mkewe kwa sababu ya mwanawe. Hili halitakiwi. Tupo. Unaweza ukaletewa gharama hazipo kabisa. Mimi nishamshuhudia mmoja kusikio, niko naye kabisa, niko niweka sema bwana ngojea, ana mtalaka wake. Sema hapa nahitaji pesa, ngoja nimpigie baba fulani. Nipo kabisa, mpigia fulani, nakwambia shuleni kwake adaiwa shilingi 30,000, sijui na huku sijui madrasa sijui shilingi 40,000, sijui na dawa juzi kaumwa watamtumia haraka sana hizo pesa zako, nadaiwa mie. Watu watafuta nini? Na wele wako usitume, hashughulikii nani? Mpaka watu wenyewe watajengwa hisia mbovu kwa baba yao. Mna baba nyie kama wake yake sasa, si afadhali mie wangu aliokufa. Hakutakiwi hayo madhara. Wanawake wasiwadhuru watalaka wao kwa sababu ya watoto wao. Tuko pamoja eh? Wala mauludu lahu, wala yule ambaye pamezaliwa kwa ajili yake, yani mume pia na yeye biwaladi, hatakiwi kumdhuru yule mtalaka wake kwa sababu ya mwanawe. Kwa hiyo tusileteane shida. Na we mwanamme wamdhuru mwanamke kwa sababu ya mtoto kivipi? Umemwacha na watoto, humpitii, humpi hata chumvi. Na we sasa unamdhuru mzazi wa kike kwa sababu ya mwanao. Haya hayatakiwi kufanyika. Tena mwingine anamwambia sasa, akiambiwa bwana mtoto aumwa aumwa kweli, ambia we kopa tu, mimi najalipa hiyo. Tupo eh? Akopa hapiti kabisa, hata hakuna kulipa. Haya ni madhara ambayo wanaume wayafanya kuwadhuru watalaka wao kwa sababu ya watoto wao. Allah kakataza lisifanyike. Itakuwa sio bil maarufu hiyo. Hiyo sio bil maarufi kabisa. La tudhara walidatun biwaladiha, Asilete madhara mzazi wa kike kumdhuru mumewe, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe, wala mauludu lahu, wala yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa sababu yake yeye, naye asilete madhara kumdhuru mtalaka wake mwanamke, biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Na leo wanaume wengi wanawadhuru wanawake kwa asilimia kubwa, ni kusema kuliko wanawake kuwadhuru nani? Wanaume kwenye hili. Yaani asilimia kubwa walioacha wake zao na watoto, basi watoto wametelekezwa kwa mama. Kwa hiyo mama mwenyewe ndio anafaiti kwa watoto, sijui hichi, sijui fee ya chuoni, sijui fee ya wapi, sijui kitu gani, mavazi, chakula, nini. Haupeleki baba mtu hapa, unamdhuru mwanamke kwa sababu ya mwanao. Hili ni dhambi. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa usifanye hivyo, unatakiwa upeleke huduma kwa mujibu wa uwezo wako, bil ma'ruf, la tukallafu nafsu. Na yeye mwenyewe kama atakuwa ni muungwana, wallahi ataridhika kwa kile kidogo upeleke, kwa sababu bila shaka kwa mshakaa muda mrefu akujua kipato chako kikoje. Ibakie labda mtu awe mkorofi tu, lakini kwa kuwa weshakaa, si wameachana, maanake walikaa hawa. Kwa kuwa walikaa, bila shaka kila mmoja amjua mwenzake. Lakini kuna wanaume hawajulikani humu, wasiri tu, wanakaa wanawake zao miaka waliokaa, lakini hawajui kipato cha nani, cha mumewe. Yesu te mume hapati kabisa, asubiria mkewe achukue. Kipika maandazi yeye ndo anachukua hiyo. Kama ndo afanya kazi akijua, si leo ushapokea bwana. Sasa kama nikipokea aweza kuhusu na nini? Yeye si jukumu lake, akifanya akusaidia wewe. Kwa hiyo watu wametelekezewa, asilimia kubwa kina mama wametelekezewa watoto. Kwa hiyo ina maana haya madhara wanaume sisi kwa asilimia kubwa ndiyo tunafanya madhara haya, kuwadhuru wanawake kwa sababu ya watoto wetu. Lakini tunapokwenda ni padogo tu, haya yote yanaandikwa, tutakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala alwarithi mithlu dhalik, na vile vile ni wajibu kwa warithi. Warithi gani? Warithi wa yule baba. Ikiwa baba amefariki, baba mtoto, basi vile vile hawa warithi wanaokuja kurithi majukumu ya baba, maana yake ni maami, si ndio? Kama pengine kuna babu, si ndio? Tunafahamiana? Basi na wao wajibu wao ni ule ule, majukumu aliyokuwa nayo kaka yao, si ndio? Madhali watoto wale bado hawajajiweza, basi majukumu yale na vile vile hawatakiwi kumdhuru yule mama kwa sababu ya nani? Ya watoto wao. Kama ambavyo vile vile na yule mama asiwadhuru hawa warithi waliokuja kurithi majukumu ya mume. Kama anafahamika? Yaani mtu kafariki ana watoto, pengine watoto wadogo. Hawa watoto kawaida washughulikiwa na nani? Kama yuko babu yao, si babu yao ndo jukumu. Pengine babu yupo lakini hajiwezi tena, wapo nani? Si wapo maami, mababa wadogo na baba, si ndio wanabeba jukumu? Maana pengine kaka zao ni bado wote hawaja watu wazima bado. Hawa ndio wanatakiwa yale majukumu yanahama kwa yule mume ambaye amefariki, wabebe wao huduma zile za kiswa na nafaka zote wanabeba hawa, nao watakiwi kumdhuru yule mwanamke kwa sababu ya watoto wake. Tunaelewana? Na vile vile kama mama pengine kafariki, ni warithi vile vile. Mama kafariki, kuna mama mdogo, si ndio? Kwa sababu Mtume anasema alkhala bimanzilati lummi, mama mdogo ana daraja ya mama mzazi, eh? Sasa hili hatulijui sisi, ndio maana pia tupata shida kwamba mtoto mama yake kafariki, si ndio? Kilivyo Mtume kampa daraja mama mdogo, anasema ana manzila ya daraja ya nani? Ya mama mzazi. Kwa maana yale majukumu yaliyokuwa akibeba mama mzazi sasa yatakiwa yabebwe na nani? Mama mdogo.
Ikiwa mtoto alikuwa alelewa na mama, mama kafariki, mama mdogo yupo, maana yake sasa wale watoto alee nani? Mama mdogo. We pale pale upeleke nini? Huduma. Sasa kama wale warithi wamemrithi mama mzazi, wao ndio wale, vile vile hawatakiwi nao kumdhuru huyu baba kwa sababu ya nani? Mwanae. Ikawa naye mama mdogo anataka pesa, tuambia shemegi, si ndio? Unajua tena huyu mtoto toka jana hajalala huyu. Mimi usiku jana nimekwenda hospitali, nimeshatumia shilingi 40,000. Kumbe kweli alipata mafua, akamnunulia dawa ya buku za mafua, afadhali. Tena ukitoka ukienda pale unamkuta mtu acheza, sasa afadhali umemkuta sasa hivi kashapona. Jana huyu alikuwa anakuambia papatika. Lakini habari ulizopewa ili zitoke 40, unaambiwa utaona, utapewa habari kama kwamba atoka roho. Ukifika kule mkuta mtoto acheza, vipi? Anasema ungemuona huyo. Huyo ndo kapona sasa hivi huyo. Nilitumia madawa mengi. Warithi pia wasifanye madhara kudhuru wengine. Tuko pamoja eh? Na yengekuwa yafanyika haya pia ule udhalilishaji wa watoto ungepungua jamani. Ingekuwa kweli kwamba mama mdogo abeba daraja ya mama nani? Mama mzazi, udhalilishaji wa watoto ungekuwepo jamani. Ule unaodhalilishwa kwamba wewe unaona mtoto mchukue umpeleke kwa mkeo wako, maana yake alele na mama kambo, si ndio? Mama wa kambo ana uchungu na nini na huyu? Kwanza mtoto mwenyewe keshaambiwa toka huku, mama wa kambo si mama, keshajengwa na hilo. Kwa hiyo akija pale tayari yeye mwenyewe anakuja na nyari zake. Kila analoambiwa kosha vyombo ajua si mamangu mama wa kambo. Tuko pamoja eh? Na mama wa kambo akiwa si ajua huyu mimi sijamzaa si mwanangu, atapiga makonzi tu. Lakini mama mdogo bila shaka atakuwa na uchungu wa mtoto wa nani? Wa ndugu yake. Na huyu mtoto mwenye ajua huyu ni mama yangu mdogo, atamheshimu, atamlea huyu kama anavyowalea wanawe. Au uongo jamani? Kweli ni sasa nakwenda kumpa mke wako, yani mama wa kambo kweli? Lakini inabidi tunabeba, kwa sababu mama wadogo nao pia hayo hawabebi majukumu hayo. Lakini pia tusiwalaumu, hawabebi kwa sababu waogopa. Huyo mama mwenyewe akiwepo atupiwa majukumu. Tena mama mdogo akatafuta majukumu ya nini? Engelelewa vizuri kwa mamake, yeye mwenyewe ingekaa kwa kujisikia niko kwa mama. Yengeondoka yale machungu ya kwamba nalelewa na mama kambo na kuninyanyasa sijui na hivi na hivi na hivi na hivi. Sote tumezaliwa, tunao mama zetu jamani, wadogo na wakubwa. Unapokwenda kwa mama yako, wewe awe kwa mama mkubwa, mama mdogo, huwa unajisikia mgeni au unajiachia kama vile uko kwa mama yako tu? Si unajiachia tu. Je, ukienda kwa mama yako wa kambo wajiachia? Unakuwa na udhu, alafu ukifika atizama haujanitoka udhu. Eh? Naam, wa ala alwarithi mithlu dhalika eh? Fa in arada fisala, sasa wakiamua kumwachisha maziwa mtoto wao kabla miaka miwili haijafika, wameachana jamani eh? Fa in arada fisala, wakiamua kumwachisha maziwa kabla hajafikia kuachishwa miaka miwili, an taradhim minhuma, lakini wakamwachisha wakiwa wenyewe wameridhiana, baba mtoto na mama mtoto wameridhiana kumwachisha maziwa. Watashauri, na kushauriana, je, twamwachisha twamwendeleza? Tumuachishe. Je, tukishamwachisha twafanyaje? Wanashauriana tutamkodia maziwa pale kwa mfano eh? Au tutamnunulia sijui kitu gani. Watashauri, basi fala junaha alaihima, hakuna dhambi kufanya hivyo, hakuna dhambi eh? Ikiwa kutakuwa kuna nini, ikionekana kuna maslaha ya kumwachisha, basi si lazima kufika miaka miwili. Kwani inawezekana kukatokea maslaha ya kumwachisha kabla muda? Na kwani tunasema kwamba wakiridhiana wataka wamwachishe mtoto mke na mume kabla muda haujakimia miaka miwili, ikiwa mathalan kwamba kunaonekana kwamba kukatishwa maziwa kuna maslaha kwao kukatishwa kuliko kuendelea kunyonya, basi washauriane, waridhiane. Ndio nimeuliza, kwani Inawezekana mtoto akaachishwa maziwa ikawa kuna maslaha kabla muda haujafika na kutokea eh? Kwa mfano sura yake na sasa kwa ujauzito eh? Sawa sawa, kabeba ujauzito pengine eh? Au sio? Lakini wengine wanabeba na wananyonyesha, kwa sababu inategemea damu huo. Kuna mwingine akibeba ujauzito akiwa anyonyesha, wanasema mtoto kapigwa gari. Akinyonya ile maziwa huyu anaharisha bwana, kama alikuwa ana kilo 50 mtoto atakuja bakia nusu kilo kwa kutapikiana, kwa sababu kanywa maziwa mabovu. Lakini wapo wengine wako kina mama wanabeba ujauzito na wananyonyesha watoto na wala watoto hawadhuriki, wapo. Sasa tuchukulie mfano kama alivyosema shekhe kwamba sura yake kwamba pengine mtu kabeba ujauzito, tupo pamoja eh? Huyu mtoto hajamaliza kunyonya, na ikawa huyu ni katika wale ambao yeye akinyonyesha mtoto atafanyaje? Anadhurika. Hapa maslaha ni kukatishwa, si kuendeleza kunyonyeshwa ili mtoto adhurike. Tupo? Pengine hajabeba ujauzito, pengine mke kapata mume au vipi? Kapata nini? Na mume akamwambia na habari ya kupakwa pakwa maziwa sitaki. Mbona mnacheka? Hataki habari hiyo. Gesha oa. Kwani hana haki ya kusema sitaki? Eh? Na ikaonekana mwanamke ndoa yake haitaka bado, si ndio? Kwa hiyo mtoto atapelekea kunyonyeshwa ikatika nini? Maslaha ni kuachishwa. Kwa hiyo watashauriana nini wafanye, ili mradi ndoa iendelee, lakini sio utaona raha bora ikatike wewe au vipi? Masia kwako katike apate rudi kwako, au sio? Ziko sura nyingi tu jamani eh? Ala kulli hali wakishashauriana basi fala junaha alaihima, lakini kwa mashauriano. Wa in aradtum an tastardhi'u, na mkitaka kunyonyeshewa na wanawake wengine wasiokuwa mama zao, auladaku, watoto wenu, fala junaha alaikum, pia hakuna ubaya. Tupo, unaweza kutafuta mtu mwingine ukamkodi amnyonyeshe mwanao, fala junaha alaikum, kwa sharti tu idha sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, hakuna dhambi pale ambapo idha sallamtum, mtakaposalimisha, kwa maana mtapotoa ma kile ambacho ataitum, mulichoahidiana nao bil ma'rufi, kwa wema. Mmeahidiana na mlezi kwamba mwanangu utamlea mwezi kiasi kadhaa, tuko pamoja eh? Ikiwa sasa unatoa kwa wema kabisa, si hakuna dhambi. Kama hutoi haitakiwi dhambi utapata. Kwa nini upate dhambi? Kwa sababu kikawaida katika urfu iko hivi, wanasema al-urfu muhakkama eh? Urfu iko hivi kwamba mwanamke twaita dada wa kazi, au sio? Kwa mfano eh? Dada wa kazi ambao wampa mtoto wako kulea, ikiwa wamlipa vizuri mlivyokubaliana, atamtunza mwanao, uongo kweli? Lakini wamsumbua, atamtunza kweli? Ah, we akilia huko umeondoka, atapiga na chini, tanyukua. Wengine walipwa na wanapiga na chini. Ndio maana Allah akaeka sharti kwamba si dhambi kuwanyonyesheeni wengine, lakini idha sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, pale ambapo nyinyi mtakuwa mnalipa kile ambacho mliahidiana nao kwa wema. Maana inawezekana ukalipa lakini si kwa wema. Kulipa si kwa wema kivipi? Pengine mmeahidiana mwezi laki kwa mfano eh? Inshallah. Walipa laki, lakini laki yenyewe baada ya kuwa mmeahidiana mwisho wa mwezi, wewe ikifika mwisho wa mwezi wampiga tarehe mpaka wafika mwezi mwingine ndio wajampa mwezi uliopita. Wakusanya miezi minne, wewe akija bana nipe, ambia bado subiri subiri. Hapa sio bil walipa, lakini sio bil maarufu. Kwa hiyo ikiwa mnalipa kwa maarufi hakuna tatizo kumpa mtu mwingine kukunyonyesheni, ikiwa hizo sababu lakini zipo eh?
Tufahamiane, kuwe na sababu za kwenda kumpeleka kwa mtu mwingine. Hakuna sababu mtoto atakiwa akae na mama yake, kwa sababu lile joto lake pia ni dawa. Wattaqullaha, muogopeni Allah. Vipi? Kushadhibu? Muda ushaenda, tutaadhini saa ngapi sasa? Naona ushazidi kweli kweli. Haya, naona tutaadhini mwishoni kwa kuswali, itakuwa vipi? Maana muda adhana ushapita naona. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na tambueni, anna Allaha bima ta'maluna basiru, kwamba mnayoyafanya Allah anayaona. Yepi hayo? Au ya kutelekeza watoto, tupo kuwadhuru wanawake kwa sababu ya watoto, na wao kuwadhuru wanaume kwa sababu ya watoto na mengineyo, Allah anayaona. Akisema anayaona, maana yake hayatapita bure, yatalipwa hayo. Kwa hiyo kuwa bikea sana. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini, wazazi wa kike wawanyonyeshe watoto wao haulaini, miaka miwili kamilaini yaliyotimia. Lakini liman arada an yutima radhaa, kwa yule anayetaka kukamilisha unyonyeshaji. Wa ala almauludi lahu, ni wajibu wa yule aliyezaliwa mtoto, kwa maana mume, rizquhunna, anawajibikia hawa kuwapa vyakula vyao watoto na mama yao, Wa kiswatuhunna, na kivazi chao, lakini bilmaarufi, kwa wema. Sio kwamba shekhe uwezo unao we wapeleka saa, lakini wapeleka 200 200, au utakuwa sio maarufu. Uwezo unao shekhe, uwape basmati bwana, si unauza basmati bwana. La tukallafu nafsun, haitokalifishwa nafsi illa usaha, ila kwa uweza wake. Yani we hutodaiwa kitu usichokuwa una uwezo nacho. Lakini pia shekhe, una uwezo na usipeleke kauzu kila siku, ndio wema wenyewe huo. La tudhara walidatu, asidhuru mtoto mwanamke kumdhuru huyu mtalaka wake, biwaladiha, kwa sababu ya mwanawe, wala mauludu lahu, wala huyu hapa amezaliwa kwa ajili yake ni mume, naye asimdhuru mwanamke biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Kwa ile kumtelekezea watoto. Wa ala alwarithi mithlu dhalika, na wajibu wa warithi mfano huo huo, waliorithi majukumu kwa mume hawasimdhuru yule mwanamke, waliorithi majukumu kwa mke wasimdhuru mume kwa sababu ya watoto wao. Leo sisi maami wanakwenda kuwatoa, kuwafukuza kabisa wanawake wenye majumba yao, kwamba mie ndo babake mdogo bwana, we hama, nenda kwenu, si uliolewa na mume ashaondosha kufa, rudi kwenu. Ende wapi na ana watoto wake hapa kazaa nao? Hayo ni madhara mwafanyia. Wa in aradtum, ndio fa in arada fisala, ndio wakitaka kumwachisha mtoto maziwa kabla ya muda kufika, antaradhin minhuma, wakiwa wameridhiana wawili hao, watashauri na kushauriana, ili vipisha fala junaha alaihima, la kubalika leo, waridhiane washauriane. Mbona mwantizama hivyo? Ni hivi, haya, umemwacha mke, tuko pamoja na watoto, kamaliza eda, si ndio? Watoto wanao, umekuja kuoa wewe kwa mfano, si ndio? Sasa mume atakakuja kushauriana ashauriana na nani? Na mwenzake kuhusu nini? Kuhusu watoto. Vipi? Manake huyu mtoto huyu siku hizi huyu haendi skuli vizuri, huyu mtoro huyu itabidi uende ukafuatilie kule, au sio? Halafu huyu siku hizi uji hataki, huyu kauchoka, sio na sasa uji mnunulie vipi shehe? Watashauri nakubalika. Sina maana ya kusema hivi kwamba pia ndio upate njia ya kwenda kuachisha ndoa za watu. Inatakiwa ifanyike kwa utaratibu mzuri. Tuko pamoja? Utaratibu mzuri ni upi? Tena akiwa yule anakubali, ni kwamba uende muda yupo, tupo, sio pembeni pembeni. Muda yupo na kwenda kushauriana na mwenyewe yupo, si ndio? Mbona hamuitikii? Mwingine waitikia. Sio unasubiri wajua sasa hivi hayupo ndio unakwenda kushauriana naye.
Sio hivyo. Wa in aradtum an tastardhi'u, mkitaka kunyonyeshewa auladakum, watoto wenu na watu wengine, fala juna alaikum, hakuna dhambi, idha sallamtum, pale mtakapotoa ma kile ambacho ataitum, mlichoahidiana nacho, bilmaarufi, kwa wema. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mjue, anna Allaha, kwamba hakika Allah, bima taamaluna basirun, kwa mnayoyafanya Allah anayaona. Inshallah muda umeenda, tuwekeni hapo. Inshallah darsa inayokuja tutakuja kuisoma sherhe yake, Allah akitupa uhai inshallah.